Kuheshimiana. Bila ya nidhamu, bila ya kuheshimiana, hatuwezi kudeliver. Ikiwa kwenye taasisi moja mkurugenzi akiingia, yeye labda na mhasibu wake hawafahamiani, au yeye na afisa senior officer wake fulani hawazungumzi, sasa hii itakuwa sio sawa. Muhimu sana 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 kushirikiana, teamwork. Sote ni watumishi wa umma, na hili lazima, hili neno utumishi wa umma, naomba sana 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 ndugu zangu na wazee wangu tulifahamu in its context. Utumishi wa umma ni utumishi. Utumishi by its nature au kwa asili yake, neno utumishi ni kuwa humble. Utumishi ni unyenyekevu. Utumishi ni unyenyekevu, ni upole, ni kujishusha. Utumishi sio ufalme. Utumishi ni kutumikia watu. Tusiipoteze dhana ya utumishi wa umma, tukachukua mambo kibinafsi, tukawa sisi wenyewe ndani ya utumishi hatufahamiani, tukawa tunaleta ni tofauti zetu binafsi tunazileta katika utumishi wa umma, tunaleta tofauti zetu za kiitikadi tunazileta katika utumishi wa umma, tunakwamisha watu, tunakwamisha delivery zetu. Kwa hiyo katika hili mimi nawaomba sana tuheshimiane, kila mmoja amheshimu mwenziwe, kila mmoja aone kazi yake haikamiliki bila ya output au input ya mwingine.